Yuboxtv.
Za jioni sana, yani mnasawazisha Lunyasi mbele ya Azam FC. Azam anakuwa mwiba sana kwa Lunyasi.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuona game imekwisha. Tumepata suluhu kwa maana pointi moja. Sio mipango yetu, sio dhamira yetu, lakini lazima tukubali kuna muda mwingine ndio maamuzi ya mpira yanavyotokea katika pitch. Tuwapongeze tu wachezaji wetu wamepambana jasho na damu, kusudiwa kupata point tatu, lakini otherwise tumepata point moja. Pia ni jambo la kumshukuru, sio jambo dogo.
Mechi ilikuwa na pressure kiasi gani kwenu kama mashabiki?
Siku zote Azamu tuwezi kudharau. Naamini kwamba tuongee mapema, nisema mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo tunahitaji kupambana jasho na damu. Lakini kimsingi kama nilivyosema awali, vijana wetu wamepambana, tuwapongeze mashabiki wa Mwanza, wametoa support kubwa. Mwisho wa siku tumepata point moja. Niwaambie tu, sio kukata tamaa, aluto continua, mapambano lazima yaendelee. Bado kuna mechi moja na Geita. Dhamira kuona tunakusanya point tatu katika kanda yote ya Ziwa. Tumekwenda Kigoma kule na mimi tumepata point tatu, tumekuja Tabora tumepata point tatu. Tulitamani pia na uwanja CCM Kirumba tupate point tatu, tumekosa tatu, tumepata moja, lakini jambo la kushukuru.
Umefurahia mchezo?
Mchezo nimefurahia, lakini niseme ukweli mbele ya kamera, maamuzi sijafurahia. Mchezo nimefurahia, lakini maamuzi sijafurahia. Kwa sababu siku zote watu wanakuja katika mpira wanatamani kuona sheria 17 za mpira wa miguu zinakwenda kutafsiriwa sahihi. Na mimi niwaombe tu waliopewa dhamana kuja kutafsiri sheria wasifike mahala wakaonekana wale ambao waliowachagua na kuwapa nafasi kana kwamba wamewachagua watu ambao hawajui kutafsiri sheria. Wajitahidi, wapambane, watafsiri sheria, aliyeshindwa kwa haki mwache ashinde. Kwa sababu kimsingi siku zote tunaamini kwamba dakika 90 ndio ambazo zinakwenda kutoa maamuzi. Lakini lazima tuseme sisi kama wana Simba hatujafurahia maamuzi ambayo Kayoko amekuja kuyafanya katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza.
Amepepesa sana Kayoko leo.
Mimi nafikiri waandishi wa habari kuna mambo mengine lazima mtusaidie. Mnapokuja kutuuliza sisi maswali na muda mwingine nanyi mtusaidie, kwa sababu nanyi mlikuwa mashuhuda. Nanyi mimi naamini si kwa sababu tu ya uandishi, hata sheria 17 za mpira wa miguu mnafanyaje? Nazijua.
Hakutapokea na maoni pia kama tunavyokuhoji wewe.
Mimi leo nageuka mwandishi wa habari, wewe umeangalia ulichokiona. Kayoko ametafsiri sheria 17 sahihi,
Mimi naona ametafsiri sheria 17 sahihi.
wewe umeona.
Naona sio.
Asante, mimi nashukuru kama wewe umeona, lakini
Tukio gani unalikumbuka ambalo unaona pale Kayoko haja kuna sheria katika 17 haja?
clear as penalty. Omar Jobe, clear as penalty. Omar Jobe. Lakini ya msingi tuseme, niwaambie tu mashabiki wa Simba, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kwa namna ambavyo mmetoka sare hii inapunguza vipi nafasi yenu ya mbio za ubingwa?
Ubingwa hawezi kupunguza kwa sababu siku zote naamini kwamba ubingwa ni maarufu. Na hata mzunguko wa kwanza mimi nafikiri wa ligi bado haujafanyaje? Bado haujaisha. Sisi wana Simba tutaendelea kusupport timu yetu, naamini wachezaji wataendelea kupambana. Mwisho wa siku bingwa anapatikana kwa vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza anaweza kupatikana baada ya ligi kuisha kuonekana na pointi nyingi, au kabla ya ligi kuisha ikaonekana pointi zake hakuna mtu mwingine yote anaweza kufanyaje kufikia. Bado ubingwa wa NBC uko wazi. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kutoa jasho na damu inshallah. Mimi naamini kwamba mwisho wa ligi Simba Sports ndio mabingwa wa NBC.
Lakini ushindani ni mkubwa, tunatarajia kwamba labda mechi kama hizi ambazo mtu unashindana naye ubingwa umfunge ili walau ujiweke sawa.
Ushindani kwani ni mkubwa? Lazima tukiri ushindani mkubwa. Na sisi Simba hakuna kitu ambacho tunachokipenda duniani katika mpira kama ushindani.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.